Na akaunti za mhubiri Ezekiel Odero huenda zikafunguliwa Jumatatu ijayo.
Kwenye uamuzi wake, hakimu Benmark Ekhubi amesema upande wa mashtaka unapaswa kutoa sababu mpya za kupinga ombi la mhubiri huyo.
Upande wa mashtaka uliwasilisha rufaa mahakamani ukitaka akaunti za benki za mhubiri huyo zifungwe kwa siku 30, ombi ambalo lilitupiliwa mbali.
Court that allowed the interested parties to cross-examine the investigating officer. We are aware of that ruling by the High Court that limits the time to 14 days.
Thank you very much.
And that was our contention that the issues should have been raised at the High Court.
Mhubiri Ezekiel Odero amepata afueni ya muda. Awali mhubiri huyo aliomba mahakama kumruhusu atoe fedha katika akaunti zake tatu za benki.
The whole country and the media is here is already aware that under the Kenyan law, ex parte orders of this nature is 14 days. What do we tell the whole world? That the judiciary has refused to implement its own decisions because the DPP needs to be consulted.
Hata hivyo, uamuzi uliotolewa leo huenda ukampa fursa mhubiri huyo kutoa fedha kwenye akaunti zake ifikapo Jumatatu wiki ijayo.
The court's duty in such a case is to assess independently and objectively the evidence present at the time the warrant was issued and determine whether there was reasonable grounds placed before the court to establish the applicant's entitlement to an order of search and seizure. This requirement is to be conducted on the basis of the facts as presented before the court.
Hakimu Benmark Ekhubi kwenye uamuzi wake alitupilia ombi la upande wa mashtaka la kutaka akaunti zake ziendelee kufungwa.
So in finality and flowing from the foregoing, I hereby dismiss the preliminary objection dated the 17th of this month of May 2023.
Uamuzi huu unajiri baada ya juhudi za mhubiri huyo za kutaka akaunti zake zifungulie ili aweze kuwafadhili zaidi ya watoto 5,000 anaodai kuwalea. Ruth Wambui, Darubini Wikendi.